Wako active, wengine sisi vilaza wazito,
Hapana.
No, huo wajibu.
Wale anakwambia hey, mimi ndoa mimi nini?
ndio, lakini tukiambiwa tutashika, tutaelewa
Nini?
Mtu
Huo wajibu wako bana.
mdogo mdogo.
wapunguzieni wataalamu mizigo. Kila kitu tu mwambie na wataalamu.
Umeona eh?
Eti ndoto kusomesha watoto.
Tuambiwe kwa sababu kwa sababu sisi tunawaamini.
Eti na ndoto msikilizaji, mimi ndoto yangu mwaka huu ni kusomesha watoto wangu. Excuse you.
Wakati unawatafuta watoto ulikuwaje?
Au nayo ilikuwa ni
Haikuwa
Ulikuwa unaota?
ndoto.
ndoto yangu, haikuwa ndoto yangu, it was a surprise.
Hapana, kusomesha mtoto, kulipa school fees ni wajibu wa mzazi.
Naam, habari ndio hiyo.
Kwa ni lazima ulipe.
Ayuyu.
Yes, I am me.
Yaani hiyo haina kupiga chenga, ni lazima mzazi atimize wajibu kwa mtoto wake.
Haina mjadala yani hiyo.
Sawa sawa.
Kwa nini ulituletea?
Sasa msikilizaji, jamani, tupo na Noel Tenga. Huyu ni mtaalam wa malezi, mahusiano, ndoa, vile vile ni mshauri wa mahusiano, malezi, ndoa. Hata ukitaka pia ushauri wa biashara anakushauri ni biashara gani ufanye, mambo gani ufanye. Na kubwa ambalo limetufanya tuwe naye leo hapa ni kutusaidia kwamba nini jukumu la mzazi kwa maendeleo ya watoto kwenye familia. Unajua kuna familia ukiziangalia kwamba unaona baba daktari, mama mchungaji, kaka injinia, tena sio injinia njaa, anatembea na mabriefcase anafanya michongo. Injinia ambaye anapata tenda na anafanya vitu vikubwa, si unaelewa?
Engineer.
Dada ukicheki ni mhasibu BOT, yani sio mhasibu uchwala uchwala, yani mhasibu, yani familia fulani imebarikiwa,
Anaweza akaa pia dada yake ni Yusta, mtangazaji wa EastAfricaradio.
si unaelewa? Yani familia fulani iko na blessing, lakini kuna familia nyingine ukiziangalia mpaka unajiuliza yani picha linaanza, baba mwenyewe yuko pale tu amekaa, yani haelewi.
Kuliendaje? Asubuhi kumekucha, una expect atoke akatafute, yuko tu nyumbani.
Mama naye, mama ndio hivyo hivyo, kaka panyarodi, dada ndio wale mwenzangu anaenda huko anatokea huko, si unaelewa?
Uwanja wa fisi usiku anaenda.
Wengine ndio hivyo, yani tough and time. Sasa huwa tunajiuliza, mimi binafsi huwa najiuliza sana, kuna kuaga na nini ama siri ni nini? Kwa nini wale wanakuwa vile na hao wengine wako hivi?
Na wengine wanakuwa hivi.
Kuna familia zingine yani huwa hawaolewi, ni yani tangu mashangazi na wao ni kuzalia tu nyumbani.
Ni kweli.
Hata watoto wa kiume hawaoi, wanazalisha tu watoto wa watu, si unaelewa vizuri?
Yaani kabisa ipo. Na yeye tunaleta hapo hapo pia nyumbani, kwa tunaendelea kujazana.
Na hata kama wakiolewa, mama yangu ni maumivu, wanaenda kuolewa yani na matatizo.
Hiyo ndoa, hiyo ndoa.
Na hata kama wakioa wanaoa matatizo.
Matatizo.
Lakini wengine wakiolewa wanasema jamani, ama kweli, yani unajisikia yani amepata mwenza,
Ya mashallah, kweli nimeolewa. Anahamasisha hata mtu mwingine kusema bwana, na mimi nataka niolewe kama na mume wa fulani.
sio? Unaelewa vizuri?
Ndio nakuelewa.
Sasa nikasema embu tunajua kwamba hivyo vyote ni malezi
Yeah.
Sasa inakuwaje? Yani hii inakuwaje? Huyu mzazi afanye nini? Kwa sababu unajua bado tunaamini bado watu hawajachelewa ama hatujachelewa kufanya mabadiliko na familia zetu nazo zikawa vinara. Maana kuna zile tunasema familia kinara.
Kinara.
Maana kwa mfano ukitafuta historia ya mtu fulani yani inaanzia kwa babu. Kwa mfano hata yule ukimcheki yule aliyekuwa rais wa Marekani John Kennedy, ukiangalia historia yake mambo yalivyokuwa hayajaja tu from the blue.
From nowhere.
Vitu ukiangalia vilipangika. Yes. Karibu Noel.
Okay, asante sana. Tunapozungumza malezi tunazungumza uwanja mpana sana. Jukumu la malezi ni kubwa kuliko uwezo au baraka ya via vya uzazi vya mwanadamu kuzaa mtoto. Malezi ni zaidi ya hiyo neema ambayo Mungu amekupa ya kuweza wewe kuleta huyo mtoto.
Ndio.
Kama kuna jambo kubwa ambalo linaweza kuwa ni msingi na kujenga kile ambacho tunaona kwamba ni bora kwa baadaye, ni eneo la malezi. Leo hii wewe hapo Yusta na dada mkitaka kujenga nyumba mahali popote pale, unaanza maandalizi ya nyumba unayotaka kuijenga,
Ndio.
Ndio.
kwa maana ya kwamba utanunua kiwanja kizuri ambacho unakipenda, utachora ramani na utahakikisha unaweka msingi mzuri wa hiyo nyumba ili uje upate finishing nzuri ya nyumba yako.
Yes. Ni kweli.
Usipofanya vizuri kuanzia chini, hatuwezi kuwa na nyumba nzuri. Kwa ni
Sawa sawa.
Huwezi kuja kuishi kwenye hiyo nyumba.
vivyo hivyo ni kwenye malezi inaenda hivyo hivyo. Malezi yanaanzia tangu kwenye kile kizazi ambacho wewe kwako ni kizazi cha kwanza Ambacho kimeanzia pale. Je, baada ya kuzaliwa wazazi baada ya kuleta hawa watoto, kubarikiwa hawa watoto, walichukua jukumu gani kubeba kwenye eneo la malezi?
Mm.
Je, ni wale wazazi ambao mtoto akakue mwenyewe mtaani, mtoto akakue mwenyewe shule, anaweza kwenda kumwandikisha mtoto shule, lakini asifuatilie yale ya msingi yanayofanya mtoto kwenda shule.
Mhm. Mhm. Mm.
Mtoto kumlea ni zaidi ya kumpa chakula unachompa mara mbili mara tatu kwa siku. Malezi yanaanzia na utaratibu wa ratiba kamili ya yule mtoto unayemmiliki, na wewe kujua mwenendo wake, hisia zake, matamanio yake. Ukijali hivyo vitu, unamtengeneza kuwa mtoto wa kesho mwenye familia bora.
Sawa sawa.
Leo tunawaona hawa ambao wewe unawaona unawataja kina John Kennedy.
Mm.
Maana yake kizazi chao cha kwanza wazazi walitambua hiyo, walifanya mambo muhimu kwenye malezi baada ya kuleta watoto duniani, waliofuatilia shule, walijua ratiba zao, waliwatengeneza na kutimiza ndoto.
Mm.
Tuko kwenye unasema master shangu kutimiza ndoto.
Yeah.
Ndoto inaanzia mbali. Ndoto inatofautishwa na wajibu. Fanya wajibu wako, ndoto ya yule mtoto itatimia. Umemleta, tuanze malezi. Jua ratiba yake ya siku, jua anapenda nini, anacheza nini, mchezo gani, ipi anapenda kucheza, akienda shule rafiki yake ni nani na
Nani?
Sawa sawa.
wanaongea nini, umemkutanisha na watu gani ambao watampa exposure.
Nini? Gani?
Hiyo ndio inayotengeneza kuwa na familia ambayo wewe unaitaka, kwamba hawa kwa wote wamefanikiwa, hawa kwa wote wako vizuri, huyu ameolewa na mtu mzuri, huyu amesoma vizuri.
Mhm.
Malezi.
Na sasa kama ile unamkutanisha na watu wa aina gani ama shule umempeleka shule gani? Mimi na uwezo wa kumpeleka shule hizi za ambazo ni za bei rahisi. Umeona? Kwa hiyo marafiki wake watakuwa ni wale ambao sijui nisemeje, ambao wanafanana. Lakini tunaamini ya kwamba kuna zile shule bora ndo ambazo kuna nini? Kuna watoto vichwa watakuwa wana labda familia bora nini na nini. Sasa mimi sina uwezo, nafanyaje?
Labda nikusaidie. Kizazi hicho tunakiona chenye shule ambazo zinaenda na school bus ni hiki cha juzi sana.
Yeah. Ndio.
Lakini nataka nikuambie ukweli. Kwa mfano mimi binafsi, mimi nimesoma shule za kawaida ambazo leo nyinyi mnaziita Kayumba.
Mimi mwenyewe nimesoma hizo hizo.
Ndio.
Nimesoma hizo hizo Kayumba.
Hata mimi nimesoma huko huko.
Mm.
Lakini yule mzazi aliyenileta alitimiza wajibu kwa mtoto wake.
Sawa sawa. Na sawa sawa.
Alihakikisha asubuhi ninapoenda shule madaftari yangu ameyakagua, kwamba nilipewa zoezi, tulikuwa sasa hivi tunaita
Mhm. Naam. Homework.
Homework.
tulikuwa tunaambiwa umefanya zoezi alilokupa mwalimu, ulikosa.
Mm.
Kwa nini ulikosa?
Mm.
Amekagua madaftari.
Mhm.
Rafiki yako anaitwa nani?
Kabisa, huyu ni mama yangu.
Anaenda kumjua mama wa huyo
Wa rafiki yako.
Yes.
rafiki yangu.
Mhm.
Wewe, hao ni wazazi walionilea.
Mm.
Sio kwangu tu, hata kwa wadogo waliofuata.
Mhm.
Sawa. Kwa hiyo katika hayo mazingira kuna mahali nikicheza, hata kama sio baba ameniona, ni jirani ameniona, ananichapa kwamba huyu amelelewa vingine, hatakiwi kuwa hapa.
Mm.
Kuna lugha nikiongea nitaambiwa nimekosea.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo malezi yanatakiwa uanze kuwajibika regardless shule anayosoma.
Mm.
Sawa, ni wewe umemfuatilia na unataka awe nani.
Sawa sawa.
Kwa wakati tunasoma na mzazi alikuwa anakuuliza unataka uwe nani.
Mhm.
Lakini tulio wengi hapa miaka ya kati tumekuwa busy kuliko kutimiza wajibu.
Sasa tusikilize maoni kwa wale ambao tumezungumza nao kuhusiana na hili, na pia msikilizaji, kumbuka una nafasi nzuri ya kutuandikia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba 0683802966 utuambie wewe pia watoto wako unawalea katika mtindo gani?
6 6. Unataka wawe nani hapo baadaye?
Ama ndo ile asubuhi pamekucha. Unajua kuna mwingine tangu ameenda kumwandikisha mtoto shuleni, yani sijui
Hata mwalimu wa darasa mjui.
Amjui.
amjui.
Kuna wakati fulani nilikuja hapa nikasema, hasa nyakati za likizo, nikasema una ratiba ya mtoto wako kipindi cha hichi likizo?
Mm. Sawa sawa.
Kama huna ratiba ya mtoto wako, hujamjali, unatengeneza bomu la kesho. Tena nikasema, nikatoa mfano, nikasema unatengeneza baba mbaya wa kesho na mama mbaya wa
Ni kweli.
Wa kesho.
kesho, tena wavivu.
Sawa sawa.
Lakini kama unaweza kuwa mzazi ambaye umetengeneza ratiba ya kujua tangu asubuhi mtoto anaamka saa 12 anaenda shule, atasoma masaa 5.
Mm.
Baada ya masaa 5 atapumzika, atarudi. Akirudi anatakiwa kufanya shughuli za nyumbani, apate muda wa homework, apate muda wa kucheza, kujijua yeye ni nani na anacheza nini, awe msafi, ale chakula, apumzike kwa wakati.
Unamtengeneza kesho kujijua yeye ni nani.
Sawa sawa.
Lakini wewe hujui alipoenda shule, hujui anasema dada alimuandaa.
Ndio.
Mhm.
Aliporudi umerudi hujamuona wala hujakagua daftari zake.
Mhm.
Lakini unasema una mtoto anasoma.
Mm.
Unatengeneza bomu kwa sababu hujui mazingira ya kesho, na wewe unalazimisha tena, wewe unalazimisha, nataka mtoto wangu kesho awe daktari, tena aolewe na mtu mkubwa au aoe mdada mwenye elimu nzuri.
Mm. Eh, hapo sasa
How? Wakati wewe wa kwako umeshindwa kumtengeneza.
Unataka hilo bomu likalipuke sehemu nyingine likaharibu tena mtoto
inawezekanaje?
Ehe, likaharibu.
mwingine.
Ndio kinachotokea. Kwa hiyo nini kifanyike?
Mm.
Cha kwanza, tuna nafasi ya kukaa kwenye malezi ya watoto wetu ambao leo tunajenga kesho yao na tunajenga viongozi wa kesho na tunajenga wazazi wa familia bora za kesho.
Mhm.
Kagua malezi unayolea, fuatilia nyendo zake, timiza ndoto za mtoto wako. Kama anataka kuwa injinia, msaidie kupita kwenye hayo maeneo ili afike kuwa injinia. Hawezi kuwa injinia bila yeye kuwa na mtu wa kumtimizia ndoto.
Mm.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tunatengeneza hicho kizazi chenye familia bora.
Sawa sawa.
Unasema ile familia baba daktari, mama mhasibu, watoto wote ni madaktari hivi. Ni wametengenezwa.
Mm.
Ndio.
Kwa
Havijaja tu.
Haijakaa out of nowhere.
akijaja, maana yake kizazi chao cha kwanza kilitambua licha ya kumpeleka mtoto shule kuna wajibu lazima niutimize ili huyu mtoto aende shule avune kile anachokipata.
Sawa sawa.
Sio kila anaenda shule anafanikiwa.
Ni kweli kabisa.
Naomba utusaidie kutufafanulia kidogo hapo kama kuna ukakasi.
Kumpeleka mtoto shule haimaanishi kwa sababu ameanza darasa la kwanza mpaka la saba lazima afanikiwe.
Mm.
Ili afanikiwe na kufanya vizuri, anahitaji nguvu ya ziada ya mzazi ambayo itamfuatilia kujua mwenendo wake, anafanyaje vizuri, anakuwaje bora. Kama hamna mzazi anamfuatilia na kufuatilia ratiba, amefanya homework zake vizuri, je, makosa yale aliyokosa, alipewa mtihani amekosa, amefanya correction,
Mm.
Amesahihisha?
amesahihisha, nani anamsimamia? Nani anahakikisha anafanya hicho kitu katika uzuri? Nani anaelewa hisia za huyu mtoto kwamba baada ya kumaliza darasa la saba natamani nipate shule nzuri nikasome masomo ya sayansi ili kesho niwe daktari.
Mm.
Kama hakuna mtu ambaye atasimama naye kuelewa hisia za huyu mtoto na kutimiza ndoto alionayo, hawezi, pamoja kwamba amepelekwa shule, hawezi kufanikiwa.
Ndio. Mm.
Na ndio sentence yangu inasema sio kila alianza darasa la kwanza mpaka la saba atafanikiwa, lakini wapo ambao ameanza nao watafanikiwa, na kila siku utaonyeshea vidole kwamba wale wamefanikiwa, nyumba nzima imefanikiwa.
Sawa sawa. Mhm.
Kwa nini? Nyuma ya huyo mtoto kuna wazazi ambao walikubali kubeba malezi, wamebeba hayo.
Mm. Ni kweli.
Na yuko msikilizaji mmoja amesema malezi pia yanaenda na upendo wa familia. Ni kweli kabisa.
Sawa.
Mkikubaliana baba na mama, nyinyi ndio mmemleta mtoto,
Ndio.
Mm.
timizeni wajibu. Malezi ni wajibu wa kila mzazi. Ndio maana mwanzo nimesema malezi ni muhimu na ni magumu, ni eneo gumu la muhimu sana kuliko uwezo wa via vya uzazi kukupa mtoto.
Mhm. Ndio maana wahenga walisema kuzaa sio kazi,
Kuzaa sio kazi,
Kazi kulea.
kazi kulea mwana.
kazi kulea. Kwa hiyo ni rahisi sana kuzaa, lakini ukashindwa kulea.
Sawa sawa. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Mwisho wake kesho tukawa na jambazi. Nasema oh, kwetu tumelogwa.
Mm.
Haujalogwa.
Sawa sawa, kuna sehemu ulikosea.
Ulichosea huku kwenye msingi.
Exact.
Mm.
Alafu katika kila mtoto anayezaliwa kuna nguvu ya asili ya uwezesho ambayo kila mtu anakuwa nayo.
Mm.
Yaani umezaliwa leo, Mungu ameweka hicho kitu kwa kila mtoto anayezaliwa.
Mhm.
Sasa ili kile kitu kifanye kazi, kinategemea kimemkuta katika familia ipi, au huyo mzazi amejiandaa vipi kuinua ile nguvu ya asili iliyozaliwa nayo huyu mtoto kutimiza ndoto zake.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Kama hakuna wa kunyanyua, basi tunakutana naye mtaani, panyarodi.
Ni kweli. Hatari. Hayo ni baadhi tu ya maoni kutoka kwa msikilizaji.
Huyo wa mwisho ni mzazi sasa.
Eh.
Umeona eh?
Huyo sasa ni mzazi anaelewa nini maana ya malezi. Kwa hiyo unapozaa mtoto usiache mtu mwingine akulelee.
Sawa sawa. Mm. Ni kweli kabisa.
Kwa sababu tunatengeneza nini? Tunatengeneza kizazi kizuri ambacho pia wewe utakapokuwa mzee upate mtu wa kukusaidia.
Kweli.
Niko bize natafuta hela.
Kumbuka kwamba tafuta hela, lakini uzeeni ndio utakuwa unahitaji msaada, afu huyo ambaye ulimwacha hawezi
Mm.
Bwana hawezi kukusaidia.
kukusaidia.
Sawa sawa.
Hapo ndio utakapoanza kutoa laana.
Mhm.
Alafu nirudie lugha ambazo tunapaswa kutumia.
Mhm.
Tumia lugha rafiki ambayo itamjenga mtoto na kutamani kuona kwamba kupitia hii lugha nitatimiza ndoto yangu.
Sawa sawa.
Wewe ni mzazi, unamhitaji mtoto mbwa. Kwa hiyo mbwa amezaa mbwa.
Mm.
Umeona eh?
Sawa sawa.
Mbwa, binadamu hawezi kuzaa mbwa. Kwa sio lugha nyepesi sana mtoto kuipokea, lakini hawezi kukwambia kwamba mimi sipendi kuitwa mbwa kwa sababu mimi si mbwa.
Ni kweli. Mm.
Kile unachotamka kitakuwa kwa mwanao, kwamba mwanangu, wewe ninavyokuona utakuwa mtangazaji bora kuliko Yusta.
Mm.
Kile unachokipanda leo kwa mtoto wako ndicho kitatokea kesho.
Mm.
Kwa hiyo anzia hapo kwenye hayo malezi, timiza ndoto yake kwa kufuatilia ameamkaje, ratiba yake, shule anayosoma, mwalimu wake wa darasa umjue, hata akwambie kidogo maendeleo yake sasa hivi yakoje, yako hivi, tunamsaidiaje.
Je, darasani ukoje?
Lakini wewe tangu umezaa amekuwa umeacha dada kazi, dada kazi ndo amsaidia amkumbushe mtoto kufanya homework, naye saa nyingine asimkumbushe, naye maskini alikotoka huko hajui nini maana ya homework.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Homework
Mm.
Kwa hiyo naye kwenye mazingira hayo na wewe unasema una mtoto.
Lakini sasa kwa mfano mimi hapa tatizo liko wapi? Huyu mtoto wangu mahitaji yake, kwa mfano kama ni nguo namnunulia, ada shuleni nalipa, vitabu nanunua, si unanielewa vizuri chakula mtoto anapata lakini sasa natafuta pesa, kwani kuna ulazima mtoto kama huyu?
nanunua.
Hata kwa mfano nikimpeleka kwa wazazi wangu akakae huko, shida iko wapi?
Hapo ndo unapokosea. Wewe si ulizaa mwenyewe au wazazi wako walikuzaa vizuri Yusta, wakakusomesha vizuri, wakakupa nafasi ya kukusikiliza kile unachotaka, wakakupeleka shule.
Nakosea nini? Mimi si majukumu yangu nafanya. Mm. Naam. Mm. Mm.
Leo umekuwa Yusta kama Yusta tunavyokufahamu.
Ndio. Mm.
Na wewe pia una wajibu wa kuzaa watoto, lakini pia una wajibu wa kuwalea, sio kuwaacha kwa sababu unatafuta hela.
Mhm. Mm.
Hata baba yako alitafuta hela, lakini hakikisha jioni anakuona, anaangalia zoezi lako, jaribio ulilofanya juzi, labda wakati wa likizo, kwa nini ulikosa, kwa nini ulipata 100% au ulipata 20%, hapa ulipatia, hapa ulikosea.
Mhm. Mm.
Anafuatilia maendeleo yako shule. Wewe ni mlezi wa pili baada ya mwalimu. Fuatilia ratiba ya mwalimu. Mwalimu, we mwanangu yukoje shule?
Mm.
Huo ni wajibu. Yaani sio kitu cha kubembeleza, ni wajibu wako wa kila siku juu ya malezi ya huyo mtoto uliotuletea.
Tunarudi neno tiba, wazazi walezi ambao sasa hivi wanasikiliza redio kwamba kwa sababu mimi naamini kabisa mtu akifanya kosa anajijua kwamba hapa amekosea.
Amekosea.
Anajua kabisa kwamba hapa anapofanya kwa hichi alichozungumza mtaalamu hapa, kiukweli bwana, nitegemee tu maisha ya mtoto wangu kuwa kama yangu tu. Sasa tunasema hebu badilisha historia. Haujachelewa, unaweza kubadili historia ikawa tofauti. Maana wataalamu pia wanasema hatuwezi kukulaumu kuzaliwa kwenye familia maskini, lakini tunaweza kukulaumu kufa maskini.
Yeah. Ukifa maskini.
Maskini.
Mtu
By the way, ndio uhalisia. Kuwa hapo ulipo hatuwezi kukulaumu, lakini kufa bado uko katika hayo mazingira, kwa kweli
naam. Mm.
Tutakulaumu.
tutakulaumu. Kwa hiyo kwa wazazi wote ambao leo wametusikia, hatujakosea sana, ila tunaweza kujirekebisha.
Mhm. Mm.
Hata pale ambapo tumekosea, bado tuna nafasi ya kutengeneza.
Mhm.
So tuchukue nafasi yetu na wajibu wetu kutimiza yale ambayo tunapaswa kutimiza kwa watoto wetu.
Mm.
Fuatilia ratiba ya mtoto wako. Kama huna, tengeneza ratiba ya mtoto wako, au tuulize tukusaidie namna ya kupanga ratiba ya mwanao.
Mm.
Kama yuko day school, fuatilia kuanzia saa 12 mpaka saa 1:30 jioni anapolala.
Anavyorudi.
Fuatilia kwa mwalimu wake, anashinda shuleni vipi, anacheza na nani. Mjue mzazi wa rafiki wa mwanao ili uweze kujua rafiki yako, mtoto wa rafiki wa mwanao, mama yake yukoje, tabia zao zikoje, maisha yao yakoje.
Sawa sawa. Mhm.
Samahani niongeze kitu kidogo. Kuna mtoto nyumbani alikuwa anaongea na mama yake. Anamwambia hivi, mama, mimi unajua rafiki yangu ana mama wawili. Anaambia na mama wawili unamaanisha nini? Yaani ni yule mwanamke ambaye ameoa mwanamke mwenzake.
Unaona sasa?
Yaani yule dada alivyosikia hivyo macho akamtoka.
Mm.
Akaanza immediately kufuatilia. Alimtoa hata shule yule mtoto, hiyo shule yake yule mtoto wake.
Mm.
Alimuhamisha shule.
Hatari.
Sasa hizo kesi ziko nyingi. Tuna watoto tumewaacha hivyo na tunategemea kesho watutimizie ndoto ambazo tunawaza sisi.
Mm.
Hawawezi kutimiza hiyo ndoto ikiwa we mzazi hujatimiza wajibu wako.
Sawa sawa.
Fuatilia shule, fuatilia michezo anayocheza, nani anacheza naye, ameshindaje kutwa nzima. Hata kama unarudi saa 2 usiku, bado unaweza kukagua madaftari yake. Ni wajibu wako.
Mm.
Jipe muda, yani huwezi kushindwa kujipa muda. Umechelewa, okay, usafiri wa Dar es Salaam tunaujua, au mahali popote ambapo upo, lakini hakikisha jioni umevuta madaftari ya mwanao, umekagua.
Mm.
Hata kama wako watatu, elewa shuleni amefanya nini, amekutana na nani. Alafu mpe ratiba ya kesho, ajue yeye kesho anatakiwa kufanya nini, na akitoka shule anatakiwa kufanya nini, na atakuwa nani kesho.
Mhm.
Aanze kujijua, mtengenezee hayo mazingira. Kama umegundua na kipaji fulani, mjenge katika hiyo mazingira ya hicho kipaji.
Mm.
Tunatengeneza watoto wazuri wa kesho. Sio kwamba tunawadekeza.
Sawa sawa.
Tunafuatilia majukumu yake. Mtoto akikosa tunamuonya, hata kwa kiboko tunamuonya. Ni wajibu wa mzazi Kumlea mtoto katika mazingira hayo.
Mm.
Lakini pia sisi wazazi pia nafikiri tumelelewa na wazazi, lakini kuna dini zinatusaidia.
Ndio.
Hakikisha mtoto wako anafuata maadili ya ile dini ambayo uko unaitegemea. Mwambie mheshimu Mungu kwa sababu ndiye aliyekuumba na amekupa nafasi ya mimi kuwa babako au mamako. Kwa hiyo tunamheshimu Mungu na wewe pia mheshimu Mungu. Ishi maisha haya haya.
Sawa sawa.
Hili ni baya, hili ni baya. Ukifanya hili ndoto haitimii. Huu ni wajibu wa wewe mzazi.
Sawa sawa, tukushukuru sana Noel Tenga. Msikilizaji, huyu ni mshauri wa mahusiano na ndoa, mwalimu wa malezi, mwanasaikolojia na mwalimu wa neno la Mungu. Unaweza ukamfata kupitia ukurasa wake wa Instagram Noel Tenga au on Noel Tenga.
Honorable Noel Tenga.
Yes, msikilizaji, mambo ndio hivyo. Sisi tukushukuru sana na tukutakie kila la heri.
Amen. Asante sana na nyie pia.